Ni Diamond Platnumz akisema natulizana, playing here on SportyFM, taking us to 9 minutes after 11 o'clock in the morning. And of course unasikiza SportyFM. This is the Breakpoint kama kawaida. My name is Kwanya Joshua.
I am Joseph Mobili.
Sio Gibson.
No, I keep forgetting that name. I need someone kama wewe karibu yangu kila siku ananikumbusha it's Gibson, Gibson, Gibson.
Absolutely. And of course when we are starting the show tuliwaambia kwamba we are going to be talking about rafting.
Yes.
Just to understand what rafting as a sport is all about. And did you know that we have a federation that is all about rafting? You know, in Kenya tuko na federations mingi sana.
Sana.
Watu wanaangalianga tu ile ya athletics, ya football, rugby kidogo.
Rugby.
But we have so many federations in this country. One of them is the Kenya Rafting Federation. And today we are joined in the studio by William Kinuthia, Secretary General, Kenya Rafting Federation, and of course Ibrahim Mwangi, National Treasurer, Kenya Rafting Federation. Hawa ni watu wawili ambao wanafanya kazi pamoja because when you have the SG and you have mweka hazina,
Yeah. Lazima waendanishe pamoja.
signatories wa basically hao ni signatories wa federation.
They have to be friends.
Lazima.
Karibuni sana SportyFM.
Asante sana, tashukuru sana.
Yes. I don't know where to start really. Acha nianze na SG William. Rafting. How would you describe rafting to someone who is just hearing rafting as a sport for the first time today?
Okay. Yeah, thank you, Mr. Kwenya and Mwabili.
Yes.
Thank you also for hosting us here at Sporty FM.
Yeah.
Rafting is a paddle sport. Yeah, is a sport, is a water sport. But actually categorized as a paddle sport. Paddle is something that you use a paddle. Kwa Kiswahili tunaita kupiga makasia. Yani una kupiga makasia.
Kupiga makasia. Mwabili, ulikuwa unajua hiyo?
Hapo na pia mimi umenitoa timing. Hapo I agree, I accept defeat.
Ah, bas, ndio Kiswahili tunasema kupiga makasia.
Hey.
Yeah.
Sasa wale ambao wanapiga makasia, kuna michezo kadhaa kadhaa kama kanu, ile tunaita slalom canoe.
Yeah.
Kanu ni boti ya mtu mmoja. Sasa hiyo kupiga hiyo sasa kuna rowing, hiyo paddle ni paddle sport rowing.
Ile hivi.
Rowing unarudi nyuma.
Oh.
Yeah, uende, yani unaenda kinyume nyume. Sasa lakini hauoni mahali unaenda, so lazima ujue. Sasa hiyo ndio rowing.
Yeah.
But how will you control?
So mnaangalia nyuma alafu unapiga makasia, unasukuma hiyo miko. Sasa hiyo ni, lakini unaenda nyuma kinyume nyume kwa Kiswahili.
Yeah.
Sasa hiyo ndio tunaita rowing. Kanu nimewaambia ni hiyo ya kanu.
William, producer wangu ananiambia ya kwamba ile ndio kamera yako na umeturn kabisa,
Yeah.
Ah, asante sana.
sioni vizuri.
Sasa rowing ndio hiyo sasa.
Yes. Yes.
Alafu sasa kuna rafting.
Yes.
Sasa rafting naye ni boat ndogo ambayo inabeba watu wanne. Kuna rafting aina mbili. Kuna rafting sport na kuna rafting tourism ama adventure. So hiyo tunaita commercial rafting kwa Kiingereza. We call it commercial rafting, whereby now people raft. And you see, by the way, rafting is the only activity that you go to play and you are paid on the spot. Hiyo haina, hakuna kungoja.
Haina kungoja.
Yeah.
Wajua mpira wa miguu unaweza ukacheza mchana mzima. Watu wengi wanacheza zaidi, watu wanasema wachezaji zaidi ya milioni 6 dunia mzima actively kwa mpira wa miguu.
Yeah.
Lakini less than 0.002% ndio wanalipwa.
Yeah. Yeah.
They are professionals.
Hao ndio professionals.
I understand, yeah, because yeah.
Grupu nyingine yote inacheza juala. Kuanzia juala, unajua juala?
Mimi nimecheza na Juala.
Juala ushacheza juala. Sasa hiyo juala
Oh, anakaa babi.
Ah, si. Na nilikuwa naitengeneza mwenyewe.
Ndio.
Ah.
Yeah.
Sasa hiyo kuanzia juala kuelekea juu.
Yeah.
Sasa group kubwa hailipwi.
Yeah.
Lakini rafting hakuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Hiyo ni elite sport. Ni kama ile mnasema rugby.
Yes.
Sasa rafting, kama hauchezi competitive sports, wewe unafanya commercial rafting. Kwa hivyo unateremsha wazungu pale, tourism ni tourism.
Yeah.
Aha, yeah.
Inakuwa classified kwa sports ni hiyo rafting competitive. Kwa tourism, the other aspect tunaita commercial rafting. So hatuna kitu kingine kwa rafting.
Okay.
Either una make dough
Ama ni tourism.
ama tena una make dough tu kwa sport.
So it's basically making money out of it.
Oh, so there's no
Eh?
Basically, yeah.
way you can run away from making money.
No, you can't run away.
No, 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 no.
You can't run away from making money.
I can confirm that.
Ah!
Yeah, from a treasurer perspective, really. Explain.
Mweka hazina huyu jamaa.
Explain to us how then that money gets into maybe rafters. The players are the rafters, right?
Yes.
How that money now trickles down to the rafters.
So basically, rafting is also the other sport that actually I don't think we have somebody mwenye hayuko kazi as we speak. We did a very good test run with youth from some of our universities, and they participated actively in our competition in Argentina.
Yeah. Yeah, Mwabili mguzie hiyo mic yake kidogo. Alafu songeze karibu. Yeah.
Hapo. Hapo,
Alafu yeye pia asonge karibu ndio tumsikie vizuri. Yeah, there we go.
Yes. Yes. So we in rafting we have a very different problem than any other sport.
Yeah.
It's the only sport that we were asked for people to go to Saudi Arabia, tukakosa, because the ones that were there already are occupied and they are part of the team.
Yeah.
So it is coming up, and from a financial perspective, you get trained on the job.
Yeah.
Yes.
You learn on the job.
You learn while earning.
Yeah.
Yes. And it's a team sport.
It's a team sport.
It is a team sport. Every raft goes with minimum of 4 people.
Yeah.
So it gives people, you must be in groups.
Yeah.
Yes. So
Ni kama vile anasema ni rafting, commercial, like commercial aspect kwa what we call competitive is four people. Kwa commercial is six people.
Oh, okay.
Yes.
Two more.
Yeah, six because two more. Hiyo ndio commercial. Na hiyo tunaita downriver. Hiyo tunaita downriver ni kusema unatoka mbali kidogo. Commercial rafting can be a day trip, can be multi day.
Oh.
Yeah. So tunaweza enda kama Nzoia River tufanye like 3 days continuous.
Yeah.
Unatoka Nzoia mahali imeanza mpaka mahali imeishia, kama ni Lake Victoria inaingia kule,
Lake Victoria. Yeah.
Oh.
unapelekana nayo.
Yeah.
So actually I was going to ask that, and I'm sorry because I'm asking like a 2-year-old.
Yes.
Yeah.
Yeah, no worries.
When in the competitive aspect, is it normally a race against the clock, or is it a race against the other boats, or you're battling on who will stay dry?
Yeah.
Oh, competitive.
Yes.
Now, competitive, we have three races, three type of races, the types of races.
Yeah.
One, we have something called RX.
RX.
RX is a two boats.
Yes.
We okay. First of all, let me explain where you do rafting, so that now you can understand.
Yeah.
Like football, you go to a field.
Yeah. Yes.
That goes without saying.
Yeah.
But now rafting has to have a special course. A special course is a part of a river which has minimum rapids that are needed.
Mm-hmm.
You don't just do rafting in a flat water, calm water.
Yeah.
You have to, for a nice course, we call it in English field of play. It's like football.
Yes.
Yeah.
Football, you have to have a pitch which is could be 100 meters
Yeah.
Yeah.
by 50 meters or by 75 meters. Specifications.
Yeah.
Now, for rafting, is the specifications are, it has to be a course of 300 meters.
Yes.
Okay.
Minimum. Yeah, minimum.
Minimum 300 ni oh, those are 200, 3 100 meter pitches.
Yes. Yeah, hiyo sasa hiyo ni kama 100 mara tatu.
yes.
Yeah, mara tatu. Wow, it's a long distance.
Mara tatu. Sasa hiyo ni long distance. Sasa hiyo ndio course. Hiyo ndio course ya minimum to 7 kilometers.
Wow.
7 kilometers for something called downriver. Sasa tuanze na 300. Sasa 300 meters tunacheza kitu inaitwa RX. RX ni mchezo ambapo boti mbili zinatoka pamoja, alafu kumewekwa gates. Gates ni kuna gates, kuna pipes, straight pipes kama hizi za maji,
Yeah, here's a margin.
Yeah.
hizi PVC inasimamishwa, kunafungwa kamba because kwa river kunafungwa kamba pande moja mpaka ng'ambo ingine ya mto, alafu zinasimamishwa, alafu tena unaenda pale mbele kidogo, tena mnafunga kamba
Yeah.
I think nimeiona.
ingine ama waya, alafu tena inasimamishwa.
Yeah.
You create a gate. Now zinakuanga gate up to 12 kwa course
Mm-hmm.
Okay.
hiyo ya 300 meters.
Mm-hmm.
Alafu Zile gates zinagawanywa tena mara tatu. Kuna red gate. Sasa red gate ni penalty gate. Sasa unakuja na raft, mnakuja kwa hiyo raft, mtumbwi hiyo. Mnakuja mkiwa watu wanne, mnaenda round. Unaona, mnaenda round ya hizo gate imesimamishwa, yeah, the bigger
Hizo hiyo gate, the bigger gate sasa.
Yeah.
gates. Hiyo ambao plastic imesimamishwa.
Yeah.
So there is a way inasetiwa karibu na edge ya mto na the dry land. So you are given a very small place, lazima mpitishe hiyo raft yenu.
Yeah.
Manake raft ni kama mita 1.5 hivi. Sasa ukigusa hiyo ni penalty.
Yes.
Oh, so these are the hurdles na challenges zenye mnaweka.
The hurdles, very good. Ni kama tu ile hurdles watu wanakimbia.
Yeah.
Exactly.
Ukiguza unakuwa penalized.
Yes.
Unanifahamu?
Nakupata. Unakuwa docked points.
Unakuwa points. Kama sasa kuna ingine unaguza ni 2 points. Kuna ingine unaguza 50 points.
50 points, yes.
Yeah.
Unaona? Na kwa hizo gates kuna watu wanaitwa judges. Hatuna referee.
Ni judges.
The judges.
Yes.
Judges sasa. Naona Mwabili, nataka kwanza ukimaliza hii next time tunakupatia hiyo course ya judges.
Mi ni mzuri.
Eh?
Na, I'm a fast learner.
Utasoma? Yeah.
Yeah.
Like, niko ndani ya maji.
Sasa kama utakufundisha kwanza kwa ubao,
Yeah.
Oh.
alafu baadaye upeleke kwa river ufundishwe. You qualify as a judge.
Yeah.
Okay.
Afrika mzima.
Yeah.
Mimi na Ibrahim na jamaa mwingine anaitwa Chege. Sisi ndio qualified judges.
Peke yake.
Peke yake.
Within the continent.
Yes.
Tuko na highest level ya qualification ya judges.
Yeah.
Unaona kama sasa hii mchezo inakuja ya dunia mzima Julai 5 mpaka 12.
Yeah.
Hiyo itakuwa sasa sisi ni judges. Ni ile tu kwa sababu ni nchi yetu, but we are supposed to be judges.
Oh.
Unanipata?
Oh.
Yeah.
Ah.
Sasa huyo ndio mchezo wa kwanza RX. Sasa unakuja chini, sasa mnakujaga mnatoka boti mbili, mnasukumana at the same time.
At the same time, yes.
Yeah.
So it's a race against
Two boats.
Each other, yeah.
two boats.
Yes.
Mwenye atafika wa kwanza pia kwa ile gate
Very good.
Yes.
Si wa kwanza, ule anafanya makosa machache
pia ako na more points.
Yeah.
Machache at the
Oh.
kufika pale mwisho.
shortest time.
Shortest and takes the shortest time ndio mshindi. Unajua unaweza kimbia ukiguza kila gate
Oh. Ukigusa.
Yeah.
ama una miss.
Yeah.
But then it's possible to miss the nani.
Ukimiss 50 points.
Yes.
If you miss all of them, because maji yanakimbia.
Because it's a current.
Yeah.
Yeah.
Maji yanakimbia mbio kwa hizo rapids.
Yes.
Ukimiss kidogo 50 points, 50 points.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa Mwabili na Kwenya nyinyi mmekimbia mkakuwa number 1, mnasherehekea, lakini kule max tano
Tuko na points 5.
Zimekuwa deduct.
mshati.
Absolutely. And by the why not? We have so many rivers in Kenya, really.
Yes.
We have River Sondu, River Nzoia, the one that you mentioned. There's one where I come from, River Miriu. Why not these rivers and not just and only River Sagana?
Nitakwambia kwa nini.
Yeah.
Federation yetu is less than 2 years kwanza.
Yeah.
Number 2, Sagana ndio imejulikana kwa white water rafting, white water rafting for a long time,
Okay.
Yeah.
30 years. Ilikuwa tu competitive, ilikuwa tu ile ni commercial.
Yeah.
Wazungu tourism.
Yeah.
Ukiangalia kwa ile KTB wameweka rafting as commercial is one of the tourism attractions ama programs zile zipo.
Attraction, sports, yeah. Ya kufanya for leisure, right?
Yeah, leisure. Hiyo ni leisure sport.
Yeah. Yeah.
When in the context of football, unaenda unalipa pale Annex ama Kasarani for you to host your game. Kama ni basketball Nyayo, you pay. So you guys na rivers, how do you maneuver? I'm trying to understand.
What we do, we charge tourists $100.
Two?
$100 per person.
Yeah.
Sasa kwa boti yako kama wewe ndio guide, tunaita guide wale wanaendesha.
Yeah.
Wa safety.
Yeah.
Wale guide sasa ule anapelekana na ile boat, ni guide.
Eh.
Sasa kwa hiyo guide huyo amebeba watu sita. Kwa hivyo boat moja inabeba dola 600. Hiyo ni pesa ngapi kwa Kenya?
Hiyo ni kama elfu
100 na 100, around
Around 80,000. I mean, yeah.
80,000, around 80,000.
Yeah.
80,000, si ndio?
Around
Yeah.
Around 80,000.
80,000.
Yeah.
So mtu mmoja anabeba 80,000.
Ah.
Yeah.
Hey.
Yes.
Alafu yeye analipwa dola 100.
Yeah.
For being the guide. Yeah.
Unaona sasa ukipeleka siku mbili, sasa ukipeleka mara mbili, kuna trip
Yeah.
Trip mbili
ya morning
Yeah.
na
commercial rafting
Yeah.
jioni.
na trip ya pili ambao unaweza enda mara mbili. Kuna moja inaanza saa 3 mpaka saa 7, hiyo ingine saa 8 mpaka saa 11:30.
Yeah.
Sasa siku hiyo Mwabili unapeleka nyumbani dola 200. Hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo ni kama pesa
30,000.
Hiyo ni pesa ngapi?
mzuri, kama
Kama 20 na kitu.
Yeah.
20 na kitu, 28, 29.
It's a money sport. It is a money sport.
Bas. Unaona hiyo?
Yeah.
Tena kesho unaenda hivyo the same, same, same.
Ingine tena.
Ingine hivyo.
And now that you're saying it's a money sport, why is it not mainstream?
Yes.
Okay,
To become as one of the bigger sports then?
One of the reason is, as we put it, the federation is still at its infancy.
Yeah. Yeah.
This is our second year in operation.
Yeah. Yeah.
So with the leadership of our SG, we are putting everything in order because this is the first time we were able to host an African championship last year.
Yeah. Yeah. Mm.
This year we are on course to doing the World Cup Series in July.
Yeah.
Yeah, so we are on course. We are on course. It takes a lot of infrastructure to do it.
Mm.
Even for a course to be recognized as the standard course, it takes a lot of time.
Yeah.
But as it is, even on the issue of courses, the reason why you don't just wake up and try Nzoia, because our rivers have different challenges.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Okay, yeah.
Utapata hiyo iko na hippo, iko na crocodile, ingine iko na, you understand?
Yeah.
So we also have those kind of challenges.
And even mawe pia.
Yes.
Mm.
So Sagana, at least because of experience for the last 30 years doing rafting, we already have learned the flow, where the
Yeah.
Oh.
mawe iko wapi, where what is dangerous, what is not dangerous.
Mm.
But you should be seeing it more often. As we host this World Cup, it should become more mainstream. Yes, it comes to those levels of rugby and everybody came to did it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, maybe nikiongezea, yeye anasema ni rafting ni technical. Is
Mm.
Very technical, yes, to be honest.
a technical sport.
Yeah.
Lazima uelewe kwanza, kwa sababu namba moja unadili na maji.
Mm.
Maji yasipotumika vizuri yanakuwa ni killer.
Yeah.
Watu wana drown haraka sana.
Yeah.
So there are things that we emphasize as a federation. One, people must be safe, safe, safe.
Mm.
Naona safety comes number one.
Yeah. Yes.
Sport comes number two.
Mm.
So for you to happen, so kwa nini Kenya yote haina?
Because there's
Mm.
Number one, the raft is specialized equipment.
oh, okay. Yeah.
Lazima itolewe China, itolewe Ulaya. Kenya, Africa, wale wanaunda raft ni mmoja tu, South Africa.
Wow.
Yes.
Mm.
Unaona? So hiyo ndio kitu ya kwanza. Number two, as a federation, because we are very young, ndio tumeanza kuidentify. Juzi tumekuwa Mombasa, last year tumekuwa pale Fort Jesus.
Yeah. Yeah.
Tumefanya kitu inaitwa ocean rafting for the first time inafanyika hapo.
Oh, okay.
Mm.
Tulifanya pale October last year.
Yeah.
Tulikafanya kuvuka sasa kuelekea kutoka pale Fort Jesus, unavuka pale unaelekea English Point.
Yeah.
Kuna rapid ziko pale.
Yeah, Marina.
Marina.
Marina, yes.
Fanya vizuri sana, vijana walifanya vizuri. And then for the first time pia tulifanya rafting competition.
Mm.
Tukafanya moja pale kutoka pale Chuda Water Sports.
Mm.
Pale chini kwa Mzee Khan.
Mm.
Tukaelekea mpaka Fort Jesus, hiyo 5 kilometers.
Ah, ni mbali.
Ndio kapita pale Manyali Bridge chini.
Yeah, yeah.
Ah.
Kuna moja pale inaitwa Madhuba Beach.
Mm.
Kapita pale tukaingia.
Yeah.
Just to ask, now that we mention about security hata ukiongelea hapo side ya Fort Jesus, ukiwa unaangalia the ocean utapata zile, I think they are kama sort of similar na hizo stuff unaita gate za kuguide ferry, yale maboya.
Ndio. Yes. Yes, ni maboya hizo boya.
So ndo nikakumbuka.
Maboya, Ndio.
Yeah.
So I was asking about your safety. Do you normally like do a recce kwanza of the entire nani kwanza?
Ndio. Definitely. Tunaleta watu kutoka Ulaya.
Mm.
Manake United Rafting headquarters zake ziko Rome.
Yeah.
Sasa tuko na wale watu wako Brazil, kuna group moja kutoka Czech.
Oh.
Unajua rafting ni kubwa sana Ulaya, very big sport.
Very
Yeah.
Okay, yeah.
in Europe, yes.
Yeah, Europe is big. You cannot live. Ni kama same tu na mpira wa miguu. Nyinyi wote mnafuata Man U.
Yeah.
Man U iko wapi?
Iko Europe. Ah, mi sifuati Man U, lakini ni ukweli iko Europe.
Iko Europe. Kama huyu jamaa huyu ni wa Arsenal.
Hapana, hapana.
Wewe ni wa Arsenal bwana. Kwenye wewe ni wa Arsenal. Najua. Huyu jamaa wa Arsenal sasa.
Mimi ni jamaa wa Chelsea mimi.
Wewe jamaa wa Chelsea.
Jamaa wa Chelsea.
Kwani tuko timu moja?
So.
Struggles in the same.
Lazima mtu mmoja ajiuzulu. Wewe tunakupeleka Arsenal wewe.
Yes.
Sasa same.
Yeah.
Hivyo hivyo rafting pia iko hivyo hivyo.
Mm.
Mchezo umegobea sana Ulaya.
Yeah.
Ulaya.
Unaona? Sasa sisi Afrika kidogo kwa sababu ya challenge vile anasema kuna hippo, kuna crocodile, kuna sasa hawezi ukafanya hata sasa tumeshapanga, tumeshaweka mikakati. Tunataka kwenda Mara River.
Yes, yes.
Oh, muangalie.
Kuna mahali tunataka kutafuta course. After last year nilienda Mara, nikaona kuna mahali fulani chini kidogo kutakuwa na hippo kule.
Oh.
Tutakuwa tukifanya na KWS vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa tutatengeneza course because nimesema 300 meters. Hiyo course ya 300 meters tutafanya Mara River, ndio wale wazungu wanakuja pale,
You tap into that.
we tap into that.
Nimeona.
Unaona hiyo?
Nimeona.
Sasa hiyo itakuwa special.
Yeah.
Hiyo haitakuwa hiyo ni premium.
This is a premium.
Hakuna $90, hiyo ni 400.
Yeah.
Ay, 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 ay.
400.
Ay.
Praise the Lord.
Eh? Unaona hiyo?
Amen.
Sasa huyu treasurer
From the finance.
Treasurer anasikia raha.
amefurahi sana bana.
But then
Wakati mnaongeza bana pale Taita, si tuko na Lake Chala, tuko na Lake Jipe, side za Taveta kule.
Ndio. Ehe, ndio.
Muiangalie, mtembee pale pia.
And
It can be a good place.
Utatu invite.
tualike.
Yeah.
Unajua usipotualika hatuwezi kuja.
Hamwezi mkajua. It's a very good lake, yeah.
Manake sasa Nzoia tushaalikwa, Yala pia tukule tushaalikwa, Kisii pia tumealikwa.
Yeah.
No, okay.
Unaona? Sasa tunatafuta tu fedha kidogo kidogo za kutembea na kuidentify cost.
Yeah.
Manake hatutaki kukimbia tukafanya mikakati ambayo itarudi itatuletea shida kama.
Yeah.
Absolutely. Let me ask this.
Unaona? Ndio.
How is the status of rafting in Kenya right now? Is it at the professional level? Do we have, can we say professional rafters that we can say you can even send out there to represent the country?
Yes, of course.
Yeah.
Of course tuko na the professional ones wako kwa timu ya Kenya.
Yeah. Mm.
Kama sasa hivi vile anasema Ibrahim, mwanzo wa mwaka huu tumeitishwa the largest aqua sport company in Saudi Arabia.
Yeah.
Big kabisa.
Mm.
Imetuitisha zaidi ya watu 20.
Ay, na hakuna.
Lakini tukakuta wote ni national team ya taifa.
Hatuna, wote ni team, national team.
Na
Mm.
How do you give it away?
mwezi mkawapeana ukacompete.
Sasa tuipatiana ni utapatiana, lakini hapa tena utaanza mpya, utaanza upya.
How? Sasa Kenya itabaki na nani?
Mm.
Sasa unless Mwabili wewe utoke studio uanze sasa kukufundisha itachukua miaka 2.
Eh. Mili, si mimi najua kuogelea tayari na nguvu.
Kuogelea ndio, lakini now before you become professional.
Yeah.
Yes.
This time. Mm.
2 years.
Abu nikuulize, watu wangapi wanacheza mpira Kenya?
Eh. Ah, wengi hata mimi nishaucheza.
Ni wangapi ni professional wanacheza Ulaya?
Professionals, yes.
Niulize, nakuuliza tu.
Hawapiti 100.
Mtu wetu wa Chelsea tuambie, Kwanya, ni watu wangapi wanachezea Chelsea Mkenya?
Eh. Hakuna.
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 Exactly.
Eh.
Actually it's 0.071% who make it pro football.
0 point. Of
Yeah.
Yeah.
course, of course. Who make it? Na you see, rafting is alternative sport.
Okay.
Tushaongea, wacha nikwambie kitu kimoja. Na mimi siko hapa kudhalalisha, mimi pia ni mchezaji. I'm a coach wa football.
Mm.
Eh.
Yes, qualified.
Ala.
Mi ni qualified.
Mm.
Naweza nika
Ukapanga timu kabisa.
si timu bana. Timu ya taifa. I'm telling you.
Ah!
Sasa mimi ungeniambia nije na makatasi yangu ningewekelea hapa ya
Ben McCarthy aende nyumbani. Oi.
Eh.
timu ya taifa mpira wa miguu.
Eh.
Umefanya CAF?
Sikiza 544, 533, 411.
Eh. Eh.
Hiyo yote najua. Watu wangapi wanajua wanacheza mpira wanajua hizo tactic?
Eh.
Hiyo yote najua.
Yeah.
Unaelewa?
Because there's this event that's now coming in July. That is the World Series. And of course, that's the third leg. We have the one in kuna moja imefanyika last month in France. Kuna moja inakuja in June in Italy.
France, yes. Italy.
Then of course Russia, then Kenya, then of course Brazil.
Yes.
Kenya, we are blessed towards this one. In terms of preparation, how is the federation getting ready for this and even now getting proper represent? Because again, we can't host alafu to fail to impress in the event.
Yes. So, in terms of preparation, we are doing a very good job as far as setting up the proper infrastructure is concerned.
Mm. Yeah.
So we have procured enough boats, because it's not also cheap.
Mm. Mm.
One raft ni kama paso mzima.
Eh.
Yeah.
500.
I over, well above.
600.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So it is not easy. That's why you don't find it everywhere.
Yeah.
If you're talking of one raft going for almost $10,000,
Yeah. That's a lot of money.
Hey, that's a lot of money.
kiballoon, yeah, it's not, it's, yes.
Yeah, that's a lot of money.
And also those paddles. One paddle would easily go for, was it €300 for one? The fiber one.
Yeah, Euro, yeah, fiber one is, yeah, euros.
333.
Yeah.
Mm.
333 euros for one.
Ni kama 50,000.
That's around 50,000.
Around six, yes.
Yeah.
So your boat ticket, yes.
Hiyo ni specialized for that activity.
So when you see one boat going down, as much as you're charging $100 per person, you've invested over almost
Mm. Yeah.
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 $1,600 on that trip.
Mm.
So it is not an easy investment, but we are doing a very proper job In setting up the infrastructure and also the macro economy that will be brought about by hosting the World Cup.
Yeah. Yeah.
Because you're talking of logistics, you're talking of accommodation, you're talking, does Murang'a have capacity for all these people?
Yeah. Yeah. That is it is Murang'a and Kirinyaga, right? The two counties.
Yes.
Yeah.
Do we have proper accommodation to host the world there?
Yeah. Yeah.
We are talking about the food.
Mm.
It's different.
Yeah.
Japanese eat different food from Czech, from the English people.
Yeah. Yeah.
Do you have that kind of infrastructure laid down?
Yeah.
So the preparation is really, really, really heavy, but we are very well organized.
Mm.
We have a local organizing committee already running, that each and every person has been allocated a duty.
Yeah. Yeah. Yeah.
We have transport people, we have logistics people, we have also registration of the teams, because that has to be done and to be authenticated.
Mm. Yeah.
Because ukisema sisi ni wa Nigeria, we need to know you're actually Nigerians.
Mm. Yeah.
It's not, it's, yeah, for, yeah, so you need to do that online.
Okay.
We need to set, so all those infrastructures have been set, including branding, which is handled by the world, our body, United Rafting, you know.
Yeah. Yeah. United Rafting.
Yeah.
Yes.
But then when you say you have procured this equipment, that is the equipment that is going to be used, does that mean a rafter who comes to participate in this event uses equipment that the federation procures?
Yes. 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 Definitely. We normally have two options of going around it.
Yeah. Yeah.
Some teams come with their own rafts.
Yeah.
You'll get like a team like Japan inakuja, because they are standardized.
Mm. Yeah.
We acquire them from one particular person. Ni vile FIFA inaweza kuambia we only buying from this supplier.
Supply ni moja. Yeah.
Yes. Yeah, so all those things.
Yeah.
So everybody brings his own raft
Mm. Yeah.
Yeah.
and yeah, unakuja na and we participate.
Na yako. Yeah.
Mr. William, Kenya was crowned the best team in Africa during the first round of the World Rafting Championships. So kulikuwa na teams kama Morocco, Uganda, it was around April hapo. How is the competition across the continent, and how important was that victory for you for rafting in Kenya?
Yeah.
Yeah. Let me say this. We'll start from last year. We had the first African championship again in Sagana last year.
Mm.
We had 12 countries which participated.
Yeah.
Kenya became number one.
Yeah.
Okay.
So we became the continental championship champions.
Yeah.
Now, this year, kwa hii event, tunakuja. Because there's always a theme, just like any other sport.
Mm.
We have, this year is a year of, last year was Africa was a continental was a continental championships and world championship.
Yeah. Mm.
So we did the continental championship in Sagana last year, July. Then we traveled. We went to Argentina.
Mm.
We went to Argentina because we qualified two countries. One was Morocco and
Kenya.
Kenya.
Yes.
So tukaenda World Championship. So we represented Africa.
Yeah.
Again, out of 24 countries as a World Championship. Kenya, we did not do very good that time, but we became number 16
Mm.
Globally.
globally. Yeah, and that was the first time, which was very impressive.
Yeah.
As a Secretary General, I was very, very impressed because these are young people. Unaona walikuwa wanashindana na watu ambao wamegobea sana, watu ambao wana experience kubwa sana, professionals, pro, and they are young.
They've started young, maybe.
Hawa ni watu wa 19 years, 20 years, 21, naona 20.
Yeah.
Actually ule alikuwa ni kidogo kwa umri ameenda kidogo ni 23.
Mm.
Oh.
Yeah.
Naona hiyo ni junior. So we were very impressed and we are very, very impressed because vijana Kenya saa hii wale wanataka kuja rafting ni young.
Mm.
Kama saa hii tuko na watu wa 13 years, 12 years.
Ah,
Yes.
Yes.
okay.
Hakuna mtu mzee anakutoka 40 years anakuja.
Okay.
Mm.
No, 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 no. 40 years tuko na program inaitwa Masters, lakini si watu wengi wanakuja 40 years.
Yeah.
Lakini sasa hawa vijana wanakuja all over the country.
No, yeah, yeah.
Yeah.
Hata juzi kuna watu wametoka Northeastern.
Mm.
Ah.
Wameingia Northeastern.
So soon rafting will be a mainstream
I'm telling you, not even Turkana,
We are doing, we,
competition kabisa, yeah.
we Loiyangalani,
Mm.
yeah.
somewhere in Turkana huko.
Loiyangalani, yeah.
Huko kuna watu wanakuja hata wanajiandikisha. Tuko na watu from Isiolo, kuna watu kutoka Kisii, kuna watu kutoka even in the national team watu wametoka Western Kenya, wametoka kule, kuna watu kutoka Mombasa.
Yeah.
Ah, okay.
Sasa Wataita ndio tunasubiri.
Wataita? Mimi mtanitrain nikuwe judge ama nikuwe rafter?
But I'm interested to know if there is technology involved, because nowadays sports and technologies, you can't separate them. When you are scoring the teams participating, is there technology involved?
Yes, of course.
A lot, a lot, a lot.
AI inatumika sasa, kama program zetu zimekuwa integrated na AI.
Yeah.
Especially kama sasa Kenya next month tunapata kocha wa kwanza Mtaliano anaitwa Zeno.
Yeah.
Unasikia Zeno anakuja, Zeno boss.
Okay. Zeno. Ehe.
Italy coach.
Hey!
Wewe unacheza na sisi. Italy coach man.
Mmesema hamna jambo dogo.
Zeno anaitwa Zeno.
Yes.
Yeah.
Mwabili unasikia hiyo?
Zeno. I won't forget that name.
Zeno. Hebu taja tena.
Zeno.
Ah, very good.
Well,
Kwenye ameweka tika hapo. Kama angeweka hiyo ungerudia mara tano.
ningerudia.
Tuanzie hapo.
One of the issues zenye zimekuwa zikiface our as a challenge our Kenyan sports in general.
Yeah.
I know there are some that are fairly doing well. Rugby sometimes you can exclude it, maybe golf in Kenya, but majority of them wana struggle na sponsorship sana.
Absolutely.
The corporate world kidogo is not very open to embracing especially football kwenu in rafting. And I know it for the conversation tumekuwa it leans more kama golf in a way. It's a very niche sport. How is your relationship in a elite sport hivyo?
Sema tu elitist, ama?
Yes.
How is your relationship na corporate, and how is their in your approaches, in your interactions, what's the feedback? How do you relate?
Before Ibrahim atazungumza hiyo, lakini kuna kitu nataka kuzungumzia because anaweza miss hiyo.
In your finance way. Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza na corporate na shida ambao iko katika federation nyingi sana ni vita.
Ehe. Kweli?
Na sitaki kuzungumza manake mnafahamu iko kwa hiyo, iko kwa public domain.
Yes.
Yeah.
Iko kwa public domain, yes.
Mzozo katika federation yote, watu huyu amesukuma huyu nje, NEC imekutana leo imetoa huyu. Ikianza hivyo corporate world wanatoroka.
Yeah.
Hakuna mtu ataweka pesa zake pale.
Oh, yeah.
Unaona? Maanake kuna mambo mengi straightforward.
Wanapenda vitu straight.
Also to add, okay.
Ngoja kidogo nizungumze hapo.
Yeah.
Hiyo hapo ndio tunaanza. Unaona? Ndio tunaanza. Manake corporate wanatoa pesa. Wacha tuzungumze ukweli.
Yeah.
Milioni 50, milioni 100 kulingana na uwezo wao, ana kulingana na ile
Uwezo wao.
Agreement.
sponsorship.
Yeah.
Sasa corporate kwa mfano kama SportyFM hii, mkitupa milioni 20 na tunazozana na treasurer, nani atasign pesa?
Absolutely.
Sasa hiyo unaona?
By the way.
Sasa kuna hiyo ndio shida iliyoko kubwa. Lakini sasa sisi kama rafting, atakwambia tumeendelea vizuri, atakueleza hiyo hiyo tu mzozo, na sitaki azungumzie mambo mzozo sana. Manake na usitaje majina ya watu, lakini unajua, unaelewa kwamba shida ni kubwa sana ya mzozo wa federation.
Federations.
Federation leadership, yeah.
Yes. So I think the correct question to be asking before we go to sponsorships is to ask, is there accountability?
From the federation, yeah.
Internally.
Yes, from whatever sport, is there accountability?
Yeah.
Because I think it has to start from there. Because a lot of these sports that we have, you agree that you're going to do deliverables 1, 2, 3 as a corporate, you don't deliver. So corporates develop very cold feet because you're not delivering on whatever you said. You don't look like you'll deliver, and there's no you delivering in the foreseeable future.
Yeah.
So I think as a brand, it's important all sports to develop it as a brand. And when I say that, I say lazima mjitolee nyi kama officials. Like the SG, 100%, the first African championship and everything, anajitolea kwa hali na mali. So I think as leaders, if msipofika hiyo level of wewe mwenyewe kujitolea with whatever you have, 100%, even if it means you go home with nothing for the beauty of the sports, I think that's exactly where we all need to be at
Yeah. Yeah.
Yeah.
before we even think of telling other people to put in their money.
Yeah.
It should be a calling.
Yes.
But just before, because I had a question in regards to the structure of the federation, but sticking with finances, now that Kenya is going to host World Rafting Cup Series, World Cup Series, how then?
Yes. Yes. Yes.
Because for you to organize this and make sure it's a success, you need money.
Yes.
As a finance guy, where?
He is the first sponsor. Praise the Lord.
Yeah.
Amen. Amina.
What are the sources of funds for us to properly organize this event?
Yes. That's what I'm saying. His company is the main sponsor, as far as you're talking about, because they provide the venue, they provide the food, They provide accommodation.
Yeah.
We are blessed to have him because amejitolea even before SportyFM says kuja.
Yeah. Yeah.
He's already put in his resources there. You understand?
Mm. Mm.
And I can testify because I'm treasury.
Mm.
Like, he even goes with nothing. Bora ifanyike. So until you get somebody with such a heart ya kupush,
Mm.
Itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, maybe nikiongezea kitu kingine, serikali inatupa pesa.
Yeah.
Waziri Salim Mvurya, mheshimiwa, na katibu wake Bwana Elijah Mwangi wamefanya kazi nzuri sana.
Yes. Elijah Mwangi. Mm.
Ministry ya Sports and especially State Department of Sports. Hii event the main sponsor mkubwa kabisa ni SASDAF ama mambo ya fund, sports fund.
Yeah. Mm.
Na ukiangalia pale mbeleni kulikuwa kuna shida kidogo, watu mara sijui hakuna pesa, mara watu wachezaji hawajalipwa, marupurupu hayapo, lakini sasa hiyo state imelainishwa. Yule katibu na waziri wako wamefanya kazi nzuri.
Mm.
So State Department of Sports iko katika hii 100%.
Yeah.
Manake katika hali ya kuhost you have to get authority to host. Now authority to host ni waziri mwenyewe anasign.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Mm.
Anawapatia barua. Kama mimi nimeappointiwa kama not only I'm not just an SG but mimi ndio chairman wa LOC.
Yeah.
So I'm the chairman
Okay.
Mm.
wa LOC. So nina watu kama 30 chini yangu wote wa ministry, watu wa serikali, watu tofauti tofauti
Yeah.
Yeah.
na federation na wale wote wote. So I am overseeing the whole program
Yeah.
Mm.
including media kama hii, payments zote zitatoka, mimi ndio na authorize as a chairman.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh.
Yeah.
Manake kila mchezo lazima uwe na chairman.
Na chairman, yeah.
Mm. Yeah.
Na kuna kitu serikali inasema accountability. Unaona?
Yeah.
Yeah.
So lazima kuwe na accountability na value for money.
Exactly.
Unaona? Na value for
Accountability and value for
And value
money.
money.
for money.
Pesa ya serikali si ya kula ama kununua magari ama kuenda kujenga kwako ukanunua mawe.
Yeah. Yeah.
My friend, utaenda jela.
Nasikia hiyo ni mbaya sana.
Utaenda jela, utafungwa.
Public funds ni mbaya sana.
So public funds accountability.
Yeah.
That's why the minister himself lazima aangalie mtu ambaye ako na integrity.
Akona integrity.
Yeah. Mm.
Mtu mwenye tajriba kubwa ya integrity.
Yeah.
Usije ukapatia watu alafu watu wanakimbia Marekani.
Yeah.
So that is the thing.
Yeah.
So serikali number one ndio sponsor mkubwa kupitia hiyo program mnaita bottom up approach.
Yeah. Yeah. Absolutely.
Kwa hivyo tunashukuru sana.
Spectators are a key, part, play a key part in any sport, really. What is the planning for the spectators who might want to come and watch the event physically, and their safety plans? Because again, it's around water and stuff like that. How are you giving them safety surety? And also, how much are they going to be paying to attend and watch the World Cup series?
Okay, we have a very elaborate program of how we are going to have, we divided the entire course into very different sections, and safety is key, as we put it.
Yeah. Yeah. Mm.
We put up enough infrastructure to put enough guardrails along the river where the event will be happening.
Mm.
We have enough marshals, and also security people.
Yeah.
We also have people we call safety kayaks who will always be in the water in case anything happens.
Mm. Yeah.
Yes, and having done that even for the African Championship, we understand how serious one flow can get to the entire event if somebody was to drop into the river na vitu kama hizo.
Mm.
So you put together all these structures that ensure that safety is guaranteed.
Mm.
Yes, with regards to how much will be paid, it's still a matter under LOC, the local organizing committee, but it should be affordable in such a manner that everybody who wants and wishes to come is able to come.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Yes, because it's not just like any other sport, as you put it.
Yeah. Yeah.
You can say like go to Vasha or whatever, but hii ukikuja ukunywe pombe, it's now a different vibe altogether. You understand?
Yeah.
Yeah.
It's not that kind of a sport. Unakuja and you know what you're pumping, you know.
Yeah. Yeah.
those kind of, haihitaji mambo mingi,
Haitaki mambo ya intoxication.
Haitaki
haitaki mambo mingi.
Yeah.
It's more of a family kind of
Sport.
event, sports.
yeah, event.
Yeah. So kama vile tumegawanyisha mara mbili, ng'ambo moja ya mto, hiyo tunaita Russia.
Yes.
So unajua kwa mpira
Yeah.
Russia, eh.
wanacheza Russia. Russia ni mahali watu, huyu anapenda Russia huyu.
Anapenda Russia huyu. Eh, kule ndo kuna vibe.
Sasa Russia ni kwa shilingi 100 huko, lakini kwetu Russia ni 500.
Yeah.
So tuta na Russia huko ndio sasa itakuwa tunaangalia vizuri. Manake kwa sababu mto una ng'ambo mbili, ng'ambo ya kwanza A, hiyo ni Russia, watu wote wanaenda pale. Yeah, the ticket might be about 500, so that we restrict a lot of people because tumeweka watu spectators peke yake, not more than 3000.
Not more than 3,000.
Not more, because the entire thing
Across the entire course.
Yeah.
costs not more than 3000.
And by the that is for the fans who want to come and watch physically.
Yes.
Yes.
What about the fan who is in Homa Bay, where I come from, and want to follow it?
Yes.
Is there a plan for broadcast?
Tumeongea na shirika moja la utangazaji Kenya.
Yeah. Yeah.
We are still working on, tunataka kufanya live broadcast.
Absolutely.
Yes.
Yeah, so tumezungumza nao bado hatujamalizana, ndio sitalitaja hapa
Hamjamalizana.
Yes.
mpaka tumalize hiyo. So na pia tutafanya live stream.
Absolutely.
Yeah, normal live stream, yeah.
Hiyo live stream itakuwa pale,
Is it some sort of a pay-per-view ama itakuwa free for everyone?
itakuwa free.
Free to air.
Hiyo link free, hiyo itakuwa hivyo.
That's free.
Really free.
Hata hiyo live broadcast, once we agree in the next 1 or 2 weeks,
Yeah. Yeah.
Oh.
tutasikizana, tutaonyesha siku tatu, which will be on a Thursday, Friday, Saturday.
Yeah.
Saturday.
Absolutely.
Yeah.
But then for the treasurer, because this is an event going to take place, let's say it's going to be shared between Kirinyaga and Murang'a, but I think majorly in Murang'a, right?
Yes.
As a citizen living in these two counties, what should they expect so that watoke wakuje wa watch rafting for the first time? Wanasikianga tu kuna kuanga na sport na rafting. What should they expect ndio iwatoe kwa nyumba wakuje wa watch?
First and foremost, wataona wazungu. The economy that will be created around that area, we experienced that last time.
Yeah.
We've had to even talk of how we are going to do the diversions kwa barabara because you expect a good flow of people to actually come.
Yeah. Yeah. Yeah.
So accommodation last time for the African one, we took all accommodations. In fact, there was none left along that river. So we are looking from a monetary perspective, we are looking at a lot of financial benefits to the residents of Murang'a and Kirinyaga.
Yeah. Yeah.
We're also looking at a lot of diversity and exchange program, people mixing and talking, and who knows what can be born out of that.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, so not only cultural, but also financially, we look at creating the networks that are prepared
Yeah.
Oh.
even for the locals.
Yeah.
Yes, aseme mi najua mtu ako France, aliniita ama akafanya nini.
Yeah.
So yeah, and because we are partnering with a lot of these young people, I think it's a great opportunity for the young people.
Mr. William, you mentioned there are a couple of, there will be multinations visiting us for the tournament. That means ni ngumu nisahau kuhusu tourism, because again it's another opportunity and the event is being shared by two counties. Is there any special concept that you guys have maybe to try and explore so that part for the sake of the country? Because your side ya Mount Kenya kuna a lot of attractions, the National Park Mount Kenya, the Twin Falls na so many other things. Is there any plan or idea you have on making sure those who come can also explore and see the beauty that Kenya has?
Ndio, tuko na program. Ukiangalia kuna program imeandikwa, especially kama sasa tulikuwa France, kuna watu watakuja 2 weeks before.
Oh, okay.
Unaona kuna teams zitakuja 2 weeks before, na kitu cha kwanza wanaenda Mara. Kwa hivyo hata si story ya Murang'a peke yake, hii ni story ya nchi yetu Kenya.
Ya nchi nzima, yes.
Kuna watu wanataka kwenda Mara, kuna watu wanataka kukimbia pwani kidogo, unaona, because it's wanataka kuja na watoto wao.
Yeah, so they are taking advantage of it.
Advantage. So that one is in our program. Our program will say on the 13th, after 12th, 13th, hiyo Monday watakuwa tunawapeleka Nairobi National Park.
Yeah. Yeah.
So kuna mambo mazuri, alafu pia kuna Mwea.
Oh,
National Park.
Yes.
Yes.
Haiko mbali sana, 50 kilometers from where we are.
Yeah. Yeah.
Pia kuna Aberdare National Park.
Yes.
Unaona, kuna Mount Kenya, kuna kule Ol Pejeta na hizo zingine. So hizo zote ni tumeweka booking office ambayo ina deal na hiyo.
Yes.
Ule mtu anataka mambo ya tourism hatumkatazi. Lakini hiyo ni kitengo tumeweka kama federation.
Oh, yeah.
Tumeongea na tour agent afanye hiyo kazi kwa sababu sisi ni watu wa sport.
Yeah. Yeah. Yenye watu sports.
And also Magical Kenya kidogo.
Yeah. Magical Kenya is about branding.
Yeah.
Yeah, tutubrandia, tumeongea.
Tumeshazungumza nao. Au ni branding, they are not involved in accommodation.
Yes.
Yeah.
So accommodation na mambo ya tourism ni hiyo. Lakini kitu ambacho ni muhimu ni kwamba sisi kama federation we are focusing on the sport and especially safety part.
On the main spot.
Manake ni jambo la kwanza kombe la dunia na ina hatulali.
Yeah.
Mimi kama mwenyekiti wa LOC, Local Organizing Committee, ni silali, manake lazima tuangalie, ndio tunasema kidogo we don't want more than 3000 people.
Yeah.
Oh, yeah. To control it.
Unaye control. Manake juzi tulikuwa mchezo unachezwa hapa Kenya ambao ulikuwa ni wa Afrika mzima, labda mnaujua.
Yes.
Huo mchezo mnaujua. Sasa kuna group ya Russia inaenda pande ile nyingine, kukawa na zile gates, security gates wamezivunja zote, wamekimbia pande ile. Unaelewa? Sasa kidogo mashabiki wetu ndio tunataka kupunguza, maanake Kenya huwezi, Kenya ni Kenya bana.
Naelewa. Kenya ni Kenya.
Majenzi wako ni wazuri, lakini saa zingine wakirukaruka kidogo inakuwa vigumu kucontrol.
Yeah.
Na tutaki mtu apelekwe na mto ama mtu, unaona kuna event alafu mtu tena hapatikani.
Yeah. Me, yeah. It's very risky actually.
We want to reduce.
Yeah.
Kama tutapata intelligence ya kutosha kwamba hakuna safety, hatutakubali mashabiki.
Hey.
Manake mchezo, si hata mchezo wa mpira, nimesema mimi ni kocha.
Yeah.
Mchezo wa mpira kukiwa kuna vurumai na fujo, kuna wakati shirikisho linasema uwanja ni officials peke yake na wachezaji.
Yeah.
Force.
Manake kile ambacho ni muhimu ni field of play.
Oh.
Ni mahali mpira unachezwa ama mahali rafting inafanyika, si mashabiki.
Yeah. Yeah.
Manake hata mashabiki mkija watu milioni 1 na hakuna mpira, then mnakuja kufanya nini?
Okay.
Unanifahamu?
Fair enough, yeah.
So hiyo ndio tunaangalia, because we are really working on that to see that the event should
Yeah.
We deliver
take place without incidents.
Yeah.
Yes.
Unaona?
Yeah.
a credible event.
So that's why you have seen we are really not emphasizing so much, because watu watakuja. Kuna watu walioshakuja kama familia. We are emphasizing so much on families to come because you'll take care of your children. Unaona, watu marafiki kama companies waje, kama SportyFM muje mkiwa, unaona, as part of team building yenu mnakuja because in outdoor, other than just kuambia kila mtu kule kwa streets kujeni kujeni, manake
Yeah. Yeah.
Yeah.
saa zingine sasa inakuwa vigumu kidogo kucontrol.
Yeah.
Manake hata sio hivyo. I'll give you an example. Course ni 300 meters where we monitor, but we are not liable as a federation what happens upstream or downstream.
Upstream.
Oh.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Na tutaki watu waje tena sana wengi, alafu watu tena wawache waende kule chini, waende wakafanya mambo yao.
Waanze, waende huko.
Unasikia huko 3 kilometers away kuna watu watasema watu walikuwa wamekuja mchezo.
Kweli?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa ndio tunasema would rather work, we are working on the tickets.
Yeah.
LOC jana tumekuwa tukifanya hizo tickets. Tunasema ticket moja ni 5,000, nyingine ni 3,000. 5,000 iko na buffet lunch.
Oh, okay. Ah, nice one.
Unaona hiyo?
Yeah, that's a good package.
3,000 iko na a la carte. A la carte ni sahani moja ya chakula, kuna kahawa kidogo. Kuna 1,000, tiketi ya 1,000, 1,000 nayo iko na kahawa, coffee.
For the 3 days, ama one day?
Yeah, hiyo per day.
Per day, okay.
Hiyo ni per day. Maana kama unataka kula buffet lunch, si unajua ni 3,000 na pesa.
Ya kweli?
So hiyo ni wale watu, wewe kama mwabili unasikia unataka lunch.
Yeah.
Unaona? Sasa hiyo itakuwa sasa pande ya players.
Yeah.
Yeah.
Pande ile players, si pande ya Russia.
Oh, yeah. Si pande ya Russia, oh.
Russia itakuwa ni buskiti na mkate nusu na snack kidogo kidogo.
Na snacks na
Hiyo itakuwa yes.
Absolutely. Yeah, tukimaliza. Because this has been a very enriching conversation in regards to waja conversation ikikuwa fiti time inasonganga, unashtukanga tu time imeisha.
Wow. Sijui mbona.
But as we finalize, really, apart from now the main event that is coming in June, in July, apart from that, which other event that ordinary Kenyan who is a fan of rafting should be expecting in Kenya going forward?
Yes.
Yeah, tunafanya national selection next month.
Yeah.
Na wale ambao wanatusikiza, Saa hii wa Kenya, especially nyinyi maGen Z mko nyumbani, tunauliza muingie katika mtandao wetu hiyo www.rafting, just Google
Kenya Rafting
Kenya Rafting.
Kenya Rafting Federation.
Federation.
Yes.
Uingie pale ndani, tumia hiyo email, utapata pale. Tuko na national selection next month June tarehe 16, 9 na 20, 19 and 20th of June, Sagana.
Yes.
Piga simu we uje, tufanye national selection. Hatubagui watu watoka Kisumu.
Hatubagui, yeah, mtu yote yule.
Kama unatoka Kisumu ama Western Kenya, kuja mpaka Nairobi, tutakubeba na tuko na gari ya federation.
Absolutely.
Oh, okay.
Yeah. Kama unatoka Mombasa, tutakuchukua SGR. Mkija ndio mkija tutawabeba tuwapeleke Sagana venue.
You do trials.
Na tutawarudisha pia kwa studio SGR na ile station umekuja urudi.
SGR.
Absolutely.
So take advantage for the national
Selection.
Selection.
Selection. So ndio usije ukasema ndio hao watakachaguliwa ndio tutawapeleka mbele, ndio watakuwa ndio
Wakilisha Kenya.
wanawakilisha Kenya katika michezo hiyo.
Yes.
Wow. Absolutely. Now at least Mwabili umeelewa a few things about rafting really.
Sasa mimi najua rafting. Yes, it's an interesting
Hata mimi nimejaribu rafting kidogo, but ile ya kwetu ni paddling.
Mimi nilifanya rafting ya mwenyewe, kuogelea kwa mto.
Ukienda kule Thank you so much, William Kinuthia, SG, Kenya Rafting Federation, and of course Ibrahim Mwangi, National Treasurer, Kenya Rafting Federation. Jameni, before the event hiyo World Cup before ianze, murudi tena so that we can start building up to that world, because again Kenya, when it comes to sports this year, tuna host a lot of sporting events, international sporting events, and we wish you all the best in your endeavors to making sure that e-sport inajulikana in Kenya and beyond Kenya.
Asante. Thank you.
Mimi nitakuja, mimi nitaenda.
Wewe utaenda. Time now is 1 minute after 12. Wacha tupate sporty updates.
Look out! Home run!
Top story hits, no misses. The